Inawezekana kabisa Diamond akakaa chini akakuongelea
Vizuri tu.
wakati ushafanya mambo mengi sana huko.
Ya. Ya, mimi na Zuchu ndugu. Sasa interview za kaenda kuamsha mengine.
Ah, si tunataka tukujue, yaani sisi tutakachokiandika, sisi tutaandika tu.
Nimesema yani kwa kifupi watu wa pwani wanasema nimechambwa. Nimechambwa mpaka nimetulia. Abi mkubwa akakasirika, Bi Hadija akakasirika na mama pia akakasirika. Mama yangu Khadija Kopa kiutu uzima, mimi mtoto wako unanielewa vizuri sana ameisha.
Mama Billnass unamfahamu?
Simjui, namuona.
Ah, haujui chochote kuhusiana na Billnass.
Sijui hata kidogo. Mimi ushanikuta hata siku moja nakaa na Billnass.
Bibiwa na mama Khadija Kopa ilikuletea shida kidogo.
Ya pia ilinitia shida. Ilinitia shida kwenye familia, ilinitia shida kila kona. Kwenye familia pia ilinitia shida kwa sababu
Kwani wewe na yani familia yako na mama Khadija Kopa kuna nini? Yani kuna ukaribu?
ya sana mkubwa sana. Bibi Hadija kanilea, mimi mwanae.
Acha basi, hem tuweke wazi.
Ya mimi mwanae. Kanilea yani kanilea mimi mwanae.
Kakulelea wapi? Si Mzanzibari yule.
Kanilea. Kwani mimi sio Mzanzibari unavyoniona?
Wewe ni Mzanzibari.
Kwani wale Wazanzibari kule sio Wabongo?
Oh.
Mbona wewe mbona unataka kuvunja muungano wewe?
Ah, ngoja, yani wewe na Zanzibar wapi na wapi?
Wewe mbona unataka kuvunja muungano?
Kwa hiyo wewe kaka yake na Zuchu au?
Mimi na Zanzibar. Ya mimi na Zuchu ndugu.
Ilikuwaje sasa ile?
Hauwezi kutokujua mimi na mtoto Zanzibar, kwa mtoto wangu wa Zanzibar na huko ana ndugu sio ndugu.
Ah, yani nasema familia iliingiliaje kati swala lako?
Hilo mimi hilo siwezi kuliongea, hata Zuchu hawezi kuliongea, kwa hiyo kausha hiyo vitu vingine vya kuongea, vingine vya kunyamaza kimya.
Yaani nani aliyekasirika, mama au nani?
Abi mkubwa akakasirika, Bi Hadija akakasirika na mama pia akakasirika.
Mama yako wewe pia akasirika. Kwamba kwa nini unamsema
Sijamsema, nimesema ukweli tu kwamba dadangu, yani katika warembo useme tutoe warembo. Yani sio maana mbaya. Yani huwezi kusema eti hapo unamweka eti Mabeto, umweke labda sijui hapa nani huyu, sijui kina Tanasha, sijui kina Kajala, wale dada zangu wakubwa wakubwa.
Tanasha labda kina Aunty Ezekiel labda kina Irene Uwoya.
Uweke kina Ezekiel, umeelewa? Uweke mweke na dadangu. Ukweli tuseme. Ila sasa ndio hivyo, ukweli siku zote unapingwa. Mimi sikuongea kwa ubaya kwamba sasa dadangu ndio uzuri wa kiivo ana. Lakini sasa ndio isiwe kama ndio mambo yakaja kuwa makubwa. Sasa hata kuniambia eti katika mimi niseme eti mimi ndo mwanaume handsome, katika kama handsome mimi naye handsome. Kuna kina PhD Med huko, kuna mitoto sasa hivi imezaliwa mitoto 2000 iliyobaki na lamba lips MHB vibaya mno.
Iko
Leo afu uje useme tena mimi pia ni ona mwananganga huyo hapo. Oya anaitwa Baga Mteme Mwalume Osh Skoko. Oya.
Oya Zuberi.
Naambie Baga Mteme niko hapa bwana kwenye interview, nitakupigia kicha wangu baadaye. Mtoto wa mama Mshao Baga Mteme huyo hapa ndo nguli kamshughuli ana YouTube yake channel hiyo, mnene mkamfollow.
Mwambie tunamtaka hapa.
Wao kaza kuposti vitu vyatu mwenge, kumbe mnajuaje kama ni mwenge?
Asu uliniambia sikienda Bongo kati kati.
Ndo huku nipo.
Nipo nyumbani kwako nikajua upo.
Ah, ina noma na uko kwangu?
Eh.
Mama. Taratibu we baba. Taratibu Jose, sikiliza.
Na jina umemtaja, jina halisi.
Yaani taratibu nibakishie. Jamani. We baba unibakishie kuku huyo.
Ai.
Ah! Bwana ndo mwalimu wangu wa sanaa huyo atobaga Mteme Nduli. Kamshughuli huyo hapo. Umeona bwana umsevuje hapo? Baga nani? Baga mwalimu.
Kakata na simu.
Huyo akibwana akikutaga kuku huyo anapita naye wote, yani mpaka ananyosha.
Anapita na kwa hiyo ukifunga kwako unaweka funguo wapi?
Mimi kwangu kuna mwanamke yupo.
Ah, sawa sawa.
Ya, mimi siongopi.
Kwa hiyo turudi basi kwenye story yako. Kwa hiyo yani mimi nataka unipe kidogo hata briefly. Yani familia iliingiliaje yani?
Ah, yani familia kufukua kwa sababu mama yangu mimi mzazi na Bi Khadija Kopa hao ni ndugu.
Ah, yani ni ndugu dada au shangazi au nani? Au sawa basi hapo hapo.
Sasa kwambia ni ndugu.
Kwa hiyo mama aka
Sasa mimi na Baga ni marafiki, lakini mimi nina ndugu zangu. Mimi mdogo wangu sio ndugu yangu. Baba yangu sio ndugu yangu wala mamangu sio ndugu yangu. Kwa sababu ndugu yangu ndo mamangu mzazi, hakunaga utambulisho.
Wewe ndugu yako ni nani sasa?
Kwa hiyo ndugu zangu utajua mwenyewe, wewe ndugu zako ni nani?
Kwa hiyo mama Khadija Kopa na mama yako ni ndugu. Wote ni Wazanzibari?
Yeah. Mama Mzanzibari upande mmoja, Mbara upande mmoja.
Alishawahi kuishi Zanzibar.
Kakaa sana. Na ndo kazaliwa kule.
Kwa hiyo inaonekana sasa nani ambaye yani Bi Khadija
Hiyo mimi familia, yani mimi sitaki kabisa Bi Hadija na Bi Fatuma kuwazungumzia hapa.
yani nataka tu kujua yani Bi Khadija aliongea na Bi Fatuma au ilikuwaje?
Waliongea. Ni kwamba wote walikuwa upande mmoja wamenishambulia mimi.
Alafu kwa
Kwa hiyo ni vita ilikuwa ni kubwa, ni mtoto hawezi kugombana na wazazi. Familia hivi. Watu wasema gombana nje nyumbani utetewe. Sasa mimi nimekorofisha nyumbani. Wanategemea nini?
Mama kawaka.
Oh, ni dongo lile pua baya kweli, kinyanga kwenye kioo na mpua. Sana kataje sasa mimi mpua ninao.
Mama alisemaje baada ya kuona pia ile pua baya?
Bwana, acha tu.
Sasa ndivyo mbona tu kama wanatukazia hivi, hautaki tujue yale yale.
Aisha pita sasa hii interview za kaenda kuamsha mengine.
Si tunataka tukujue, yaani si tutakachokiandika, si tutaandika tu.
Nimesema yani kwa kifupi watu wa pwani wanasema nimechambwa. Nimechambwa mpaka nimetulia.
Tunachotaka tuseme tu yani familia.
Useme nini? Mimi nasema tu bwana Bi Khadija nisamee basi. Nilikuwa kwanza siku ile sijui nimevurugwa na nini basi.
Sasa ndio umuombe msamaha vizuri, kamera hii hapo.
Yameisha bi mkubwa nyanjua mwanae muuni.
Mwambie tu Bi Khadija Kopa.
Oa Bi Khadija, fresh mama yangu.
Sasa sio oya, haiwezi kwa
Oa hizi hapo bi mkubwa. Fresh familia au sio?
mwambie mama yangu kipenzi Khadija Kopa.
Yameisha. Yameisha bi mkubwa Bi Khadija.
Omba msamaha vizuri, huo huwezi kukubaliwa.
Bi mkubwa, yameisha.
Na
Mimi sitaki kumzungumza msanii yoyote kwanza 2025 niko busy na mambo yangu.
Kilimramba.
Kwa mimi niko busy na mambo yangu bi mkubwa yameisha au sio bwana? Wazee wanasema wenyewe samee 7 mara 70.
70.
Unapata sasa na ngapi?
Wewe unatukana wazee.
Sijamtukana mzee, mimi mkubwa sijamzee, maana hata mnaomba pua kubwa sijamjibu, mimi sijajibu. Wewe ni mjibu.
Hujajibu ndio, lakini si mwanzoni ulikiwasha.
Wewe ni mjibu bi mkubwa. Nilikuwasha kwa mdogo wangu ndio. Kisa ameshaisha.
Kwa hiyo yameisha.
Hapa tayari fresh Kinyamwezi, yani aisha siisha misha.
Sasa hujaomba msamaha vizuri.
Misha maliza hivyo, yani sinaga hivyo.
Ongea vizuri. Sasa unajua vitu kama ulivyosema, unajua ile statement yako ilienda sasa.
Oya, yamesha kuisha hapa.
Mama Khadija Kopa unamuomba msamaha sasa kiutu uzima.
Mamangu Khadija Kopa kiutu uzima, mimi mtoto wako unanielewa vizuri sana ameisha.
Sema naomba nisamehe.
Tayari hiyo mbona mwenyewe tuka yeye mwenyewe kaga na sisi tu, haya bwana chakula kimekuja bismillah tayari ana nyama.
Sasa ameisha nini?
Sasa tufanyaje? Tunamsema mtu kaanza na nyama. Sio kianza naye bismillah umeanza na nyama unaonekana huna adabu. Wabi mkubwa fresh.
Yameisha.
Salute. 2025 utasikia chochote yani kwa yoyote wale. Fresh tuishi yani. Kija Bagamoyo misosi nini fresh. Tajiachia fujo kama zote yani. Kwenye sofa kabati tukuta friji masamaki na chemsha michemsho kibati.
Mike ya Bongo Touch ilimponza mtu.
Maisha yanaendelea. Mike ya Bongo Touch iliniponza afu siku hiyo ilikuwa naje?
Tulikula nani nyama choma
Walinunulia nyama choma hapa nyuma hapa ile ndo na kilevi ile.
mafuta mengi, pilipili nyingi.
I say. Kwa hiyo bwana ndugu zangu ni bwana ndo kama hivyo. Mimi si interview shaisha na mambo yangu ya kufanya.
Ngoja kwanza tunataka tumalizie.
Na kipi?
Tukikusikia mwaka 2025 unazungumzia msanii yeyote tukufanye nini?
Kwenye mabaya au mazuri?
Akoni hapo tulivyokuuliza kuhusiana na Harmonize.
Inaweza katokea mtu anaumwa kazidio, kwa nini sitokee kwa bwana tumeenda hospitali, tumeambiwa daktari alisema hivi hivi hivi.
Unaanza kujitetea. Wewe umekuwa msemaji wa wasanii.
Kuna kitu mtu anaweza akaumwa, alafu kaambia Niva ndo aliwahi pale wa kwanza hospitali.
Hapo ugonjwa huo ni kama hiyo sawa.
Sasa ndo ukija sasa ndo unajuaje kwamba kuna unaangalia engo ipi?
Kwa hiyo kwenye engo ipi hatutakusikia unaongelea?
Engo ambayo sijui kafanya nini, sijui kagombana na nani, sijui kampiga nani, sijui karudiana na nani, sijui kamvesha pete nani, sijui kamnunulia benzi nani, sijui kamjengea nyumba.
Sijui Kajala na nani? Sijui. Hizo hutaki.
Sitaki.
Wewe si wa Kinondoni?
Tamu Anyamala.
Mwananyamala. Billnass unamfahamu?
Simjui, namuona.
Haujui chochote kuhusiana na Billnass.
Sijui hata kidogo. Mimi ushanikuta hata siku moja nakaa na Billnass. Na maana nimekwambia sitaki kuzungumzia wasanii.
Sawa.
Una hata kunipeka kule kule.
Mwaka 2025 mimi nataka nione kama ni kweli umeongea maneno wewe timamu kabisa au ni nani?
Mwaka 2025 imefanyaje? 2025 ndo hii imefanyaje?
Kajala amemjibu hapa Stan Bakora.
Mimi siwezi kuzungumzia hivyo vitu tena. Simekujibu mambo zao ni wajibizana watavyojua wao. Mimi siwezi kuzungumzia hivyo vitu tena.
Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kwamba Zari bado anampenda.
Sijui, sitaki kuzungumzia hayo. Kama kaonesha mimi sihusiki nayo. Yaani sihusiki nayo kabisa. Ampende, amfanyaje, amchukie, si wamezaa. Mimi simpendi, yaani wala sitaki, wala sitaki kujua.
Aunty Ezekiel kapata mtoto.
Sijui, na hata kama nikijua pia ni yes. Sasa jambo la kuzungumzia mimi. Mimi sitaki kuzungumza kitu cha mtu mwingine yote. Yaani tushafunga tarehe 14 leo. Yaani shughuli ishaisha.
Utaki.
Sitaki.
Sawa bwana, super.
Kama wakiweza kunizungumzia mimi, mtu yote, msanii yote mkubwa, ukimuoje, ukimuuliza kuhusu Zela Gubu akakujibu na kupa laki.
Nitajie msanii mmoja.
Hawa ndo mfate Harmonize, mfate unamjua kama Diamond, mfate mtu yote bwana. Mwambie vipi kuhusu movie tamthilia mpya ya Niva ilotoka hii Zela Gubu. Akiijibu kwa kuisifia kufanyaje? Wewe muda huo huo nirushie mimi hiyo link yako ulorusha, kumba au kama ni nini, kama ni kipande ni tagi, mimi nakupa laki.
Kwani Niva waga ukiposti
Nakupa laki. Yaani sasa inatakiwa wao sawa nizungumzie mimi. Yaani mimi tayari.
so wewe wazungumzie toka nani
Wao sasa. Uitegemea kama Marekani ingeungua.
hapana.
Los Angeles ile simuungua.
Wewe katika maisha ya kawaida ushaweza kujua kama ile maisha nani ile inaweza kuungua. Kwa kumbe inawezekana pia Dar es Salaam inaweza kaungua. Ah, basi kama ni hivyo basi inawezekana wao pia wanaweza kanizungumzia.
Hawakuzungumza. Sio wewe tunazungumza kila siku.
Yeah.
Kwani wenyewe hawana midomo?
Yeah, wale kwa kila siku wanagawa misaada.
Eh.
Wanatoa, wanawapa watu misaada.
Eh.
Leo si wanasaidiwa wao.
Eh.
Si ndio? Kila siku wanafutaga watu machozi.
Eh.
Leo wanalia wao.
Kabisa.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Inawezekana kabisa Diamond akakaa chini akakuongelea.
Vizuri tu.
Wakati ushafanya mambo mengi sana huko.
Yeah.
Makubwa.
Yeah.
Hivi wasanii kama nyinyi wa kufanya Bongo Movie, kuna mtu kama Pili Kitimtim bana amelalamika, anasema aliugua ukichaa. Wewe pia hii labda haijakupa stress kwamba no, subiri kwanza nimalize swali.
Sitaki kuzungumzia mtu.
Usizungumzie yeye, nataka nikuulize wewe.
Hasa mtu kama shaugua kichaa, unakaa naye karibu wa nini, unakaa naye unaongea naye hivi, mtu akashakwambia aliwahi kuugua kichaa, maana cheti huyo.
Wewe nataka
Wewe kama ukishawahi kuwa umeugua kichaa maishani mwako, unakuwa na cheti unachogewa. Kwa hiyo isije kaka kashalipiga toto la mtu kisu huko, anataka kuja kujifend hapa kwamba aonekane kama alikuwa kichaa, kama ana cheti. Hao sio watu wa kuwazungumzia. Sasa mtu kashakuwa kichaa unamzungumzia nini?
aliugua, amesema
Kama alishaugua kwa kichaa, basi ni kichaa huyo, kwa hiyo unamzungumzia wa nini hapa?
anaendelea kupona.
Atakuja kupiga piga teke maiki hapa, uje useme sio labda ni nini.
Na nataka niongee na wewe. Wewe sio kumzungumzia, nataka kuongea na wewe kwenye maana ya kwamba wewe sasa, kwa sababu inaonekana pia hii imekuumiza kwamba mwaka mzima unawazungumzia watu lakini hawaonyeshi kwamba wanatakiwa kuzungumzia wewe.
Sitaki, simzungumzii mtu. Ha, sijaumia. Yeah. Yeah.
Ukubwa ulionao sometimes labda unaweza kukaa ndani hivi ikakustress sana kwamba mimi ni Super Mario alafu maisha yangu na nini, kuna baadhi ya watu nawaongelea lakini hawaonyeshi ile feedback ambayo inatakiwa.
Yeah. Kibinadamu iko hivyo. Hamna, yani kibinadamu iko hivyo. Hata wewe unaweza kumsaidia mtu afu baadaye lazima utakae utajiuliza tu, mbona mimi nafanya hivi, yani why not?
Lazima
Mbona nimefikia maamuzi ya kufanya hivi? Yaani kwamba tayari nishakaa nikajiuliza afu nikaona kumbe for nothing tu.
Da, unakauka mate tu bure.